Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea bwana ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kuzungumza au kufunguka kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo ameshawahi kukutana navyo, na moja kati ya vitu ambavyo amewahi kukutana navyo bwana ni alishawahi kulia sana kutokana na baadhi ya situation au changamoto ambazo zilishawahi kumkabili na zilimuumiza sana. Bwana Diamond amefanya interview na moja kati ya majarida makubwa sana duniani. Hili ni jarida la Billboard. Nadhani tulimuona alivyoenda Marekani baada ya kufanya interview katika televisheni mainstream television huko New York ambayo inafahamika kwa jina la Fox News, lakini pia tulimuona katika ofisi za Billboard Magazine, na huko bwana ni kwamba Diamond alipata fursa ya kwenda kufanya interview na hizo, katika hiyo interview kitu ambacho amekizungumza Diamond tumekuja kukipata hivi karibuni. Mambo mengi sana ambayo ameyazungumza humo, tuko nayo hapa na leo nataka nikusimulie moja baada ya lingine yote ambayo Diamond ameyazungumza. Kwa mujibu wa Billboard Magazine hapo ameandika kwamba Diamond Platnumz on how tapping into happiness made him Tanzanian biggest star. We don't wanna wait for the politician to unite us. Ni kwamba hivyo ni hiyo ni headline ambayo imeandikwa kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo Diamond amevizungumza huko Billboard, lakini wakaendelea kusema kwamba wamemhoji Diamond kuhusiana na business ambazo amekuwa akizimiliki. Maana sio tu kwamba hawa Billboard sio tu kwamba wanazungumza kuhusiana na mambo ya mziki, lakini pia vile vile kama msanii wanauliza pia maswali kuhusiana na baadhi ya business ventures nyingine ambazo msanii anajihusisha nazo, na kama tunavyofahamu kwamba kwa upande wa Diamond yuko na business ventures nyingi sana ukiachana na endorsements ambazo huwa anazifanya, lakini yuko na media, bwana ana media, ana biashara kibao ambazo anafanya. So hapa wameandika hivi, Diamond alijibu swali baada ya kuulizwa kwamba you also run multiple business, what has being your own boss taught you about how to be a better artist? Yani kwamba wanafahamu kwamba amekuwa na biashara tofauti tofauti ambazo anazimiliki. Sasa wamemuuliza, je, unavyokuwa wewe mwenyewe kama bosi, hicho kitu cha kuwa bosi wewe mwenyewe kimeleta mabadiliko gani kwako wewe kama msanii? So Diamond akasema kwamba being your own boss is very difficult, akiwa anamaanisha kwamba bwana, kuwa bosi ni kazi ngumu sana. Maintaining all these business is hectic, and sometimes like in the middle of an interview you may receive a call and the craziest thing, umeona ameandika kwamba and the craziest thing happening there. Ameandika hivyo kwamba sometime ukiwa kama bosi unakuwa ni moja kati ya vitu vigumu sana ambavyo yeye huaga na vihendo, ni kwamba sometimes anakuwa katika interview and then anapokea simu ambazo zinamjulisha kwamba kuna baadhi ya vitu vimeenda tofauti na mipango. So you have to maintain your happy face, your interview face while your face gets burned. Anaandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Diamond sometime kuna kitu ambacho kimesha kumkuta kwamba alikuwa kwenye interview kubwa tu, lakini akapokea simu kuhusiana na mambo yameenda tofauti katika biashara ambazo anazozimiliki, ikabidi tu aendelee kutabasamu kwa sababu yuko kwenye interview, lakini huko chini moyoni anajisikia kuungua. I remember when I was shooting the Komasava video in Paris. Akaelezea hapa moja kati ya vitu ambavyo vimesha kumkuta kwamba alikuwepo Paris huko anashuti Komasava, akaendelea kusema kwamba I received a call from Tanzania, nikapokea simu kutoka Tanzania. There was some tax issues, kulikuwa kuna matatizo ya ulipaji wa kodi. You know all companies have those. Unajua kabisa kwamba kila kampuni inakabiliana na vitu kama hivyo. I was like, what's happened now? Akauliza kwamba bwana, nini kimetokea sasa hivi? Your account has been locked. Akaambia kwamba bwana, akaunti zako zimefungiwa. It's like how? Nikauliza bwana, imekuwaje? I'm in the middle. Ameelezea hapa Diamond kwamba I'm in the middle of Komasava video shoot. Akauliza kwamba imekuwaje, mimi sasa hivi nina shoot video ya Komasava. Umeona bwana. So baada ya hapo Diamond akasema kwamba I cried man, I cried then I started calling my CFO. Akaelezea kwamba bwana, kiukweli nililia sana, halafu ikabidi tu nianze kuwapigia CEO, CFO, yani viongozi wenzie katika kampuni zake. I was like what happened? Bwana, nini kimetokea? He said oh, some documents was supposed to be submitted. Akaeleza kwamba bwana, kuna document ambazo zitakiwa zipelekwe, lakini hasikufanyika, hilo alikufanyika. I was like then submit it, bwana, pelekeni. You get the point. Nadhani umepata point ilivyo. But I received in the middle of the Komasava video shooting, lakini hayo yote yalitokea wakati mimi niko busy na shuti video ya Komasava. We started it out, but I went to the bathroom and cried. Bwana, wakati tunaanza tukushuti nikapokea hiyo simu, ikabidi niende bathroom niende nikalie. Yani kwamba kumbe Diamond bwana alilia baada ya kuna issue ambayo labda watu wengi sana walikuwa hawajajua, ni kwamba wakati anashuti video ya Komasava ni kwamba alipokea simu kwamba akaunti zake zilikuwa frozen kwa sababu kulikuwa kuna changamoto za mambo ya ulipaji wa kodi. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Diamond amereveal hiyo issue kwamba akiwa kama CEO wa baadhi ya kampuni ambazo yeye ndo anaziongoza inamletea changamoto sometime katika kazi zake kama msanii, na ameelezea hiyo incident ambayo ilitokea wakati anashuti video ya Komasava. So hapa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao baada ya hizo habari kuwa revealed kutoka Billboard magazine huko Marekani. Katika ile interview ambayo aliifanya Billboard ndio amekuja kutoa hiyo documentation. Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa umeelewa. So hapo wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa amesema kwamba bwana, du, pole sana Simba, kumbe huwa unalia pia. Nimeumia sana kaka. Kwa mtu kwamba bwana, they see your success but they don't know your struggles. Yani wanaona mafanikio yako lakini struggle ambazo unazozipitia hawazioni. Yet they will still speak ill of you, lakini bado tena wataendelea tena kwa kusema vibaya. Only God is the truly good to us, yani Mungu tu ndiye mtu, ndio Mungu tu ndiye mwema kwetu. Stay strong Simba. E bwana, kuwa imara. Umeona bwana eh? Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba e bwana, I think ningekuwa mimi ningeanza deal kwanza na huyo CFO kwanza. Haiwezekani swala unaweza limudu unaliacha mpaka linaniathiri mimi. Pole sana Diamond. Kwa mtu amekuja kuelezea hivyo kwamba inakuwaje hivyo vitu vya kama hivyo mambo ya kulipaji wa kodi na nini, watu wanazubaa mpaka mambo yanamkuta Diamond wakati Diamond yuko katika majukumu mengine ya kikazi zake za kimziki. Inakuwaje wanaruhusu hayo mambo yanafika kwake, Kumdistract namna hii. Kwamba kuna mdau anasema kwamba angedili kwanza na huyo CFO kama kitu kile walikuwa wanaweza kabisa kukihandle, imekuwaje kimefika kwake? Unaelewa? Kwa hiyo ukiwa kama CEO lazima wawe na yani kuwe na ile wanasema kuna zile ngazi za uongozi au vipi bwana? Haiwezekani kila issue ndogo ndogo inakufikia wewe CEO. Yani kama CEO ukiwa pale, it means kwamba mambo mengine madogo madogo hawa viongozi wengine ambao wako chini yako inatakiwa wavisolve. Kama vinawezekana kusolve, inatakiwa visolviwe huko chini, sio mpaka vinakuja kwako. Issue ikiwa kubwa sana ndio inatakiwa kufikia sasa CEO kama mkurugenzi ndio deal nayo, lakini kila kitu unapigiwa wewe simu, kila kitu unapigiwa wewe simu, it makes sense. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.